Kwanza Star TV ya dhuhuri, tunaanza na habari za kitaifa. Kukosekana kwa ukaguzi madhubuti pamoja na uchakavu wa magari ni miongoni mwa sababu zinazochangia ongezeko la ajali nyingi za barabarani ambazo husababisha vifo na majeruhi nchini. Magari mengi yanatumiwa bila kufanyiwa ukaguzi wa kutosha katika sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mfumo wa breki, injini na ubora wa magurudumu. Kutoka Arusha, Emmanuel Kalemba ana undani wa taarifa hii.
Imebainishwa kuwa licha ya lawama wanazotupiwa madereva kwa kutozingatia sheria za usalama barabarani pamoja na baadhi ya askari wa usalama barabarani kutowajibika ipasavyo, ajali nyingi huchangiwa na kukosekana kwa ukaguzi madhubuti ili kubaini ubovu wa vyombo vitumiavyo barabara. Daktari Richard Masika ambaye ni mkuu wa chuo cha ufundi cha jijini Arusha amesema ukaguzi wa magari umekuwa haushabiani na kukua kwa teknolojia mpya za kisasa zilizogunduliwa hivi karibuni, hatua iliyokipelekea chuo hicho kuanzisha mafunzo ya ukaguzi.
Maana tulimleta mtaalamu kutoka Netherlands hapa pamoja na vifaa vipya vya ukaguzi, wakaelimishwa na wakafanya ukaguzi mara kadhaa mpaka wakafikia ngazi ya kuwa na umahiri unaotakiwa.
Nao wataalamu wanaohusika na ukaguzi wa magari katika zoezi hilo wamesema licha kuwepo kwa wiki za usalama barabarani hapa nchini, wamiliki wa magari hawana budi kukagua vyombo vyao kwa kuzingatia maelekezo ya watengenezaji.
Wiki ya usalama haijatusaidia sana. Tatizo la ajali tulilo nalo hapa nchini kubwa mno na linahitaji nguvu za kulitatua kutoka sehemu mbalimbali.
Tunazungumzia breki, tunazungumzia steering, tunazungumzia suspension na pia tunazungumzia hata engine kwa ufanyaji kazi wake kwa jumla yake, lakini tunazungumzia pia chassis pamoja na body. Hivi vitu vyote vikiangaliwa vikawa kwenye hali yake ambayo ni sahihi, utakuta kwamba gari liko vizuri.
Akizungumza na kituo hiki, afisa usalama barabarani mkoa wa Arusha, Inspekta Sia Matauka amesema kumekuwepo na ongezeko la idadi kubwa ya magari wakati idadi ya askari barabarani ikiwa ndogo ukilinganisha ongezeko hilo.
Askari tulio nao ni wachache na magari yamekuwa yakiingia kwa wingi, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu kwa askari hawa wakaguzi wa magari kuweza kuyahudumia magari yote na kuona kwamba ile linafaa kuwepo barabarani, hili halifai.
Ongezeko la ajali nchini limekuwa tishio kwa usalama wa abiria na miundombinu ya barabara. Hivyo jitihada za wadau wa usafirishaji zinahitajika kutokomeza ajali hizo, ambapo kwa siku za hivi karibuni zimekuwa zikiongezeka. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.